بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani huu ndio wasia ambao kila mtume aliyetumilizwa alikuwa ni mwenye kuhusiwa awe ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa wale ambao wataka kutawadha, sehemu ya kutawadha iko ndani, sehemu ya kutawadha iko ndani. Abduli, naomba uwe mdalili, uelekeze watu sehemu ya kutawadha. Ama alyaum, kwa siku ya leo tunaendelea na hutuba yetu ambayo nilitoa ahad kwamba tutakuwa ni wenye kuendelea nayo. Ijumaa iliyopita tulizungumzia watu watatu ahlul janna, watu watatu wa peponi, na tukawafafanua na wakaeleweka vizuri. Ama leo tutakwenda kuzungumzia watu wa motoni, ahlun nar, watu wa motoni. Asema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Iyad bin Himar radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ahlun nari khamsa, watu wa motoni ni watu watano. Ni kina nani ya Rasulullah? Mtume akaanza kuelezea akasema, aldhaif alladhi la zabara lah alladhina hum fikum tab'a, alladhina hum fikum tab'a la yabtaghuna ahlan wala mala. Wathani walkhain la yusbihu wala yumsi illa wa huwa yukhadi'uka an ahlika wa malik. والرابع وذكر الكذيب وذكر البخيل أو الكذب، شك الراوي. والخامس الشنظير.
Ay bimaana alfahish. Walhadith rawahu Muslim. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatoa bayana ya kutuelimisha watu wa motoni ni wa aina gani na sifa zao. Asnaf khams minan nar, makundi au watu watano wa motoni. Na ndugu zangu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anapoelimisha umma wake huwa anaupa indhar, anauonya, anaupa onyo ili aweze kuepukika na watu hao ambao watakwenda kuingiza motoni. Na sisi tunapotoa khutab hatutoi kwa kwamba tunalenga mtu, bali ni waadh na kulingania watu na watu kujijua vipi wataishi katika dini yao, ni vipi watatenda amali zitakazowapelekea kwenda peponi. Mtume anatuambia mtu wa kwanza kabisa wa motoni, anasema aldhaif, ni mtu ambaye ni dhaif, la zabara lah, ni mtu ambaye hana akili, yani laisa lahu alaql, ni mtu asiyekuwa na akili, anafata hawa ya nafsi yake, vile ambavyo akili yake tamtuma na moyo wake anakuwa ni mwenye kufata vile vile. Kisha Mtume akaeleza sifa zake, akasema alladhina hum fikum tabaa, ni wale ambao ni watu ambao, nitapiga mfano ili mweze kunielewa. Watu waliomilikiwa ni watu ambao wanawatumikia mabwana zao, wakubwa zao, wanapoamrishwa nenda kauwe, anaenda akaua, yuwaua, hataki kujua kwamba qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq fahuwa haram. Yeye anaua tu, hataki kujua. Akiambiwa aenda akaibe, anaenda anaiba, hajui kama kula mali ya mtu ni haramu. Anapopewa kinywaji cha kulewa, basi bwana wake amemwambia bwana lewa, analewa. La yastamilu alaql, hatumii akili yake. Kisha Mtume akatoa sifa nyingine ya watu hao, la yabtaghuna ahlan, wao hawatafuti wake, wao hawaoi, wao hawajengi familia. Mwanamke yeyote anayemuona anakuwa ni mwenye kufanya uchafu naye. Sifa ya watu wa motoni, mwanamke yeyote atakayemvutia basi atakuwa ni mwenye kuzini naye. La yabtaghuna ahlan wala mal, yeye hatafuti mali yake ya halali, atumwa akapore, anapora mali za watu, anavunjia watu, anaiba kwenye mabenki. Ya ahibati fillah, hawa ni wale ambao mufsiduna fil ardh, wanafanya ufisadi katika ardhi. Na mala asaf shadid, utakuta kijana anamwambia mzee wake nataka kuoa, kisha mzee anambania mtoto, anamwambia wakati wako bado, utamlisha nini mtoto wa watu? Wewe angalia la kusoma wewe, fanya kazi uangalie familia. Lakini hapa Mtume anasema watu wa motoni na watu ambao ni fasid ni wale ambao la yabtaghuna ahlan, hawatafuti kuoa wao. Mwanamke yeyote anayemuona anamvutia anapita naye. Tabaan, labda mkubwa wake ambaye anatembea naye ameenda sehemu, na zamani kulikuwa na ada, kiongozi fulani akienda mahali anaandaliwa zawadi ya mrembo, ashapimwa kila kitu, anaambiwa bwana, utatamata na huyu usiku wa leo. Pia na yule bwana atafutiwa mtu wake, bosi wake anamchukua na wewe bwana, tumaandamana sote, chukua na yeye anachukua, hajui kama zina ni haramu. Kwa hivyo hao ni watu wa motoni, wale wenye kupora mali za watu. Ndugu zangu, vijana wenzangu, wale mnaowapiga watu kabare katika vichochoro, mnaowapiga watu vipanga kwa kuwanyang'anya mali zao, Wallahi, mweleweni nyinyi ni watu wa motoni, isipokuwa mtubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu wa pili, walkhainu alladhi la yakhfa lahu tam'un wa in daq illa khana. Na khain, mtu ambaye ana khiana, mtu ambaye haaminiki, akija huku anaonekana ni mzuri, hakipata anachokipata na akirudi huku anakuwa ni mwenye kugeuka. Akipata fursa tu ya kukhini anakhini. Akija kwa Salimu anaonekana ni mzuri, akishalipata anayotaka kwa Salimu anageuka, anakuja kwa mwingine, akishapata analolipata kwa mwingine hivyo hivyo, haaminiwi. Dhul wajhain, hao watu ni wa motoni. Mtume anajaribu kutuambia ili tuelewe, tujiepushe na watu kama hao. Unapoyasikia mawaidha, ujipime nafsi yako, mimi niko wapi? Nikija huku na msengenya fulani, najenga urafiki kwa mtu fulani, hana maana, fulani anakuzungumzia hivi, fulani anafanya hivi. Huelewi kwamba unajenga chuki na mwenzako, unamjengea mwenzako chuki achukiwe. Wewe unaona kwamba wewe ni mtu mzuri utakayependwa, kisha ukitoka hapo waenda kumwambia yule uliyemsengenya kwa Salim, bwana Salim asema yuko hivi na hivi na hivi na hivi, ili hali wewe ndio umemwambia Salim kwamba fulani yuko hivi. Alkhain akipata fursa, wa indak illa khana, akipata mwanya tu yeye ukhini, haaminiwi mtu kama yule. Mtume anasema wathalith, ama mtu wa pili, wa rajulun, na mtu la yakhfa, na mtu la yusbihu wala yums, mtu hapambaukiwi wala haingii jioni, haimwingilii jioni, illa isipokuwa mtu huyo, wa huwa yukhadi'uka an ahlika wa malik. Bimaana kuna mtu amaaminiwa, na wengi tuko hivyo. Umempata mfanya kazi ukamwamini, ukamweka shambani kwako au ukamweka dukani kwako, yeye haimwingilii asubuhi, ile ikipata fursa ya kukukhini kuendea nyuma tu, bidhaa yako waiuza, labda tuseme mfuko wa simo nauza 220, mfano huo, si 220 mkasema Ruto mbaya, 220. Ukiondoka tu mteja anapokuja anamuuzia 320. Sawa, mtu huyo pia ni wa motoni. Akipata fursa, wa huwa yukhadi'uka an ahlika wa malik, na umemwamini ukamwachia ahli yako, wewe umeenda kutafuta, labda umesafiri au unafanya kazi yako ofisini, umemweka nyumbani, ni mfanyakazi anakusaidia nyumbani, gatekeeper au wale wanaokata mimea. Anapopata nafasi ya kumwangalia mke wako, basi upita naye, afanya urafiki na mke wako, kisha akafanya maovu na mke wako. Yukhadi'uka an ahlika wa malik, anafanya khiana kupitia mali yako, anafanya khiana kupitia mke wako, na hilo limekithiri. Wangapi waliajiriwa? Wallahi, anaambiwa nenda ukapange vitu, vitu vingine anavipunguza na kuvificha. Hiyo ni khiana unaifanya, na mwisho wa mwezi unalipwa mshahara wako. Au anaambiwa peleka hii amana salama kwa mwenyewe, anaenda anapunguza ya kwake, kisha anapeleka amana nusu. Wangapi madaktari tumewaona, unampelekea mke wako amtibu, anatumia sifa ya kuwa yeye ni daktari, anamfungua mwanamke sehemu ambayo haifai kuonekana.
Kwa kuwa yeye ni daktari, umemwamini kwamba huyo ni daktari mzuri, ni Muislamu, lakini wallahi asipite mke wako mbele yake akamwona ni mzuri, atataka kufungua kila mahali, labda sindano yapigwa hapa, atakampige yao, aone tu kala yake iko vipi, mishipa yake iko rangi gani. Watu kama hao, hao ni watu wa motoni. Na wangapi tumewaona? Rafiki yako wa dhati umeishi naye tangia udogoni mpaka umekuwa, kwa kukosa elimu labda unasafiri unaenda Warabuni, unaenda sehemu gani, hujui utarudi lini, kisha unamwambia bwana, nipigie jicho familia yangu, lolote linalotokea kuwa wa kwanza kuwasaidia, kwa sababu nakuamini kama ndugu yangu. Wewe unaanza stori za kuamsha hisia kwa mke mwenzako, kwa mke wa mwenzio. Wajisikiaje bwana? Hey, ulikuwa unajua, ulikuwa ushazoea bwana, vipi maisha waonaje bila kwanza kumtotora ili uweze kupita naye. Elewa, sifa hizo ni za watu wa motoni. Hakuna mtu mbaya. Na Mtume alipoulizwa nani jirani mbaya, alisema hakuna jirani mbaya kama atakayepita na mke wa mwenzake. Hakuna jirani mbaya kama atakayepita na mke wa mwenzake, jirani mwenzake. Hakuna mtu mbaya zaidi ya huyo. Kwa hivyo watu wenye sifa sampuli hiyo ni watu wa motoni. Kisha mtu wa nne, Mtume akataja wa dhakara albakhili, Mtume akataja mtu ambaye amebarikiwa mali nyingi, lakini ni bakhili, atoi katika mali yake. Yani yeye kutoa kwake ni msiba. Amejaza mabenki, akaunti zimejaa, masha Allah, lakini kando kando yake kuna watu wana shida, lakini ashinda kuwasaidia. Albakhil. Mtume ametaja watu wawili, albakhil au alkadhib. Wa shakka rawi, rawi mwenye hii hadithi ametilia shaka katika hii hadithi, lakini shaka hii haina nguvu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wawili hao wote ni wa motoni, mwenye kuzungumza uongo na mwenye kufanya ubakhili wote ni wa motoni. Mtume hakutuambia katika hadithi nyingine, katika hadithi ile ndefu, inna sidqa yahdi ila aljanna wa inna alkadhib yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula, na mtu hatozungumza uongo mpaka ataandikwa mbele ya Allah kwamba huyo ni muongo. Mwenye kusema kweli akaendelea na ukweli wake, Allah atamwandika kwamba huyo ni siddiq, ni msema ukweli. Na vile vile mwenye kuzungumza uongo, Allah anamwandika kwamba huyu ni kadhab, huyu ni mwongo daima, asili yake ni mwongo tu. Ukweli unaongoza mtu peponi na uongo unampelekea mtu akatumbukia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo peponi hakuingii watu waongo. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mtume Allah anasema mcheni Allah, enyi mliamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha muwe pamoja na wale wenye kusema ukweli. Hakadha yakun, ukiwa mkweli wewe utaingia peponi. Leo tunatumia uongo katika maslahi yetu, tunadanganya penye ambapo hapafai kudanganya. Wallahi, nayo ni maradhi, si kwa watu wa kawaida, hata sisi mashekhe pia tunatumia uongo saa zingine. Na wallahi, angalieni athari ya kuzungumza uongo. Dawa tunazozifanya kuwalingania watu haziwafai hao watu, kwa sababu si wa kweli. Sisi wenyewe si wa kweli na nafsi zetu, sisi si wa kweli na nafsi zetu. Vipi tutatoa waadhi Umwingie mtu kifuani hali ya kuwa mimi nayetoa waadhi kifua changu ni kibovu kivipi? Kwa hivyo ukweli ni kitu kizito, na hawi nacho isipokuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu, na uongo ni kitu chenye kuangamiza, hawi nacho mtu isipokuwa ni wa motoni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه واخوانه، اما بعد. Ahibati fillah, na wahusieni kwa mara ya pili katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ashatuambia inna lilmuttaqina mafaza, hakika walioshikamana na takwa ndio wale wamekwenda kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tukiendelea na asnaf minan nar, khams asnaf minan nar, wale watu watano ambao watakuwa ni wenye kuingizwa motoni. Mtume mtu wa tano anasema ashindhir. Ashindhir yani bimaana mtu mwenye tabia mbaya, rajulun lahu sayyi'ul akhlaq, mtu ambaye ana tabia nzito, tabia mbovu, muamala wake ni mzito na watu. Wapo watu kama hao, wao hawabebeki, hata ukamfanyia nini, hata ukataka kumrekebisha harekebiki. Yeye hakuna linalomtoka kwenye kinywa chake isipokuwa ni uovu tu. Mwenye tabia nzito, ashindhiri bimaana alfahish, mtu ambaye ni muovu. Na kuna mtu muovu zaidi ya yule ambaye anakunywa pombe? Mtu akishakunywa pombe, shekhe, akili hakuna, atazungumza mabaya, atatukana watu, hata ikifikia marhala ya kumnajisi mama yake anaweza akamnajisi, piga kelele ovyo. Kwa hivyo ashindhir ni mtu ambaye ni muovu, mwenye tabia nzito, huwezi kuamiliana naye, huwezi kabisa, daiman huwezi kuamiliana na mtu kama huyo. Kila ashatoa matusi, ashakejeli huyu, ashatukana mashekhe, ashafanya kila kitu, hakuna zuri kwake isipokuwa ni ovu. Ni mtu ambaye akhlaq zake ni nzito, kuamiliana na watu ni ngumu, au kuamiliana naye pia ni tabu. Hao ndio watu wa motoni. Na ndugu zangu, nimesahau katika tafsiri ambayo nilikuwa nataka kuiweka kwenye neno khiana, alkhidaa. Alkhidaa, hakuna khiana kubwa kama khiana inayopatikana katika dini. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekuja na Uislamu, amekuja na huda, kuongoza watu, kuwatoa katika dhalala, kuwapeleka katika alhidaya. Wewe ukaifanyia ile khiana aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna amana iliyo kubwa kama amana ya dini. Allah anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan Innahu kana dhaluman jahula. Wewe umeletewa amana ya dini, milima, mbingu, ardhi walipewa amana wakaikataa. Mwenyezi Mungu akawaonea shafaq, akawaonea huruma viumbe kama vile vilivyokataa amana, lakini mwanadamu akajitosha amana kama ile, akawa mwenye kuipokea kwamba ataibeba, kisha wewe ukaifanyia ile khiana. Hiyo ndio khiana iliyokuwa kubwa, ndio dhulma iliyokuwa kubwa zaidi. Dini imekukujia lakini ukaiacha kuifata dini inavyosema. Au mzazi ankuletea mtoto wake ala alfitra, hawa inaenda kwa walimu hasa, mtoto ameletwa yuko katika fitra na manhaj ya kisawa sawa, wewe ukamfanyia dhulma na khiana, ukamfanyisha ukamhifadhisha mtoto mambo ya bid'a na khurafat. Hiyo ni khiana, unamdhulumu mzazi baada ya kukabidhi mtoto wake umfundishe sunna vizuri, wewe ukampotesha mtoto ukamfundisha mambo ya sofa, pia ni khiana hiyo. Kwa hivyo tuweni makini, tuweni makini na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na kufanyia kazi ahadith za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Narudia tena, hizi khutba hazilengi watu. Ninapozungumza khutba mimi najizungumzia mimi mwenyewe, najipa mimi mwenyewe mawaidha na pia nawapa mawaidha, lakini khutba haitengenezwi kwa kulenga mtu fulani, la. Wallahi, nilizungumzia watu watatu wa peponi. Kuna bwana mmoja akanikasirikia, eti khutba imemlenga. Ya akhi, mbona wajishuku? Mbona wajishuku? Sijataja mtu, na maneno niliyosoma ni maneno ya Mtume, qala Allah wa qala Rasul. Linalotakaniwa ni wewe umesikia, kaa chini waabiri nafsi yako, vipi mimi nitaingia katika njia ya sawa? Lakini sikumkasirikia mtu kufanya chuki, haiwi hivyo. Hakuna alisalimika, hakuna alisalimika. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala yaingiwa na rahma. Wa qul i'malu fasayara Allahu wa rasuluhu amalakum, tendeni mema kisha mwachieni Allah subhanahu wa ta'ala, atakuja kuhukumu yeye. Lakini usijigambe kwamba amali yako wewe itakuingiza peponi. Hujibatin nar bishahawat, moto umezunguka na matamanio. Wa hujibatil janna bilmakari, pepo yenyewe imezungukwa na vitu vya kuchukiza. Wewe umeambiwa swali swala tano, hutaki kuswali hata moja. Sijui Mungu alikukosea nini wewe, sijui alikukosea nini Mungu. Naona. Kwa hivyo pepo ina matamanio, imezungukwa na matamanio tu, vile vitu unavyovitamani ambavyo haviendi kwa sheria ndio vimezungukwa na moto. Naona. Lakini vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha ndio vimezungukwa kwenye pepo. Hakadha yakun. Kwa hivyo usione kwamba khutba imetolewa hapa waona bwana huyu kanilenga huyu, nitahama msikiti mimi. Hata ukahama, nyundo nyingine itakungoja kule, utagongwa nyundo kule. Utaenda Aksa utagongwa nyundo kule, utakwenda Tauba utagongwa nyundo kule, mpaka ujirekebishe, mpaka ujirekebishe, mpaka nafsi yako ifate hawa ya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Hivyo ndio ilivyo. Sisi wenyewe ndio tumezoea, lakini ikifuatwa ile kisheria haswa, ukipanda juu ya mimbar ufai kuongeza neno hata kwenye khutba, ni usome aya uitafsiri ilivyo, usome hadithi uitafsiri ilivyo, usiongeze maneno. Watu waende zao, ushakumbusha watu, imeisha, imeisha hiyo. Hizi falsafa tunazofanya hazifai, labda hata tunaongeza mambo ya urongo ndani, tupata madhambi. Allah tusamehe. Hiyo ndio sawa, lakini mtu anaona hii imelengwa, hii imelengwa hii. Allah tufahamishe.
Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ikhwanana almustad'afina fi kulli makan. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma aslih ahwalana. Allahumma aslih ahwalana. Allahumma aslih ahwala almuslimina fi kulli makan. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Udhakkirukum bis salatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillah wal khulafai rashidin wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'daa ad-din wansur ikhwanana al-mustadhafina fi kulli makan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwisho kabisa, tulitoa tangazo ya vyoo vyetu kwamba vitachukua siku 2, lakini siku zimekuwa zaidi, na tuna budi isipokuwa kukubali. Tunatengenezewa kitu ambacho kitaturidhisha sote, na pia tunafurahia na kuwaombea wale wote waliojitolea katika shughuli ya kutujengea msikiti wetu na kukamilisha kasoro zote. Allah wajaze kila la kheri. Kwa hivyo tuweni na subra. Najua wengi wamekimbia na wengi wanapata tabu sehemu ya kutawadha, na wengine labda hajui sehemu ya kutawadha kama iko hapa ndani. Msikiti wetu ni mkubwa na una sehemu ya kutawadha pia. Kwa hivyo msiache kuja kuswali kwa kuwa eti kunafanyika urekebishaji au choo hakuna, la, na sehemu ya kutawadha ipo na watu wataswali, msikiti haufungwi. Allah tujalie kila kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi.